Haya masuala ya mabusha na matende tumeambiwa na wataalamu yanasababishwa na mbu. Kwa hiyo pia tukiweza kuweka mazingira yetu safi na salama, tutaweza pia kupambana na kipindupindu. Lakini juzi nilikuwa pia mkoa wa Dar es Salaam nikaendelea kutoa wito, na hili nilitoe kwa Mwanza na Simiyu, hususani katika majiji Dar es Salaam na Mwanza. Msimu wa mvua unakuja. Tunajua msimu wa mvua ukija, kuna baadhi yetu sisi ndio basi tunatiririsha maji taka barabarani. Nimetoa maelekezo, narudia tena kutoa maelekezo kwa halmashauri kuweka sheria kali kwa wote watakaotiririsha maji taka barabarani, hususani kipindi cha mvua. Na mimi nimetoa mfano mdogo tu. Nyie angalia gharama ya kukodi gari la maji taka ni kiasi gani, alafu wewe ndiyo eka faini. Lakini ukiweka faini 50,000 nitaririsha tu maji. Si kwa sababu, lakini gari la maji taka kama ni 200,000, weka faini ya 300,000 ili mtu aone kwamba ni gharama, ni bora nilipe gari la maji taka kuliko nije nikamatwe na kosa la kutiririsha maji barabarani. Kwa hiyo RMO, hilo ni jambo ambalo mkakae na halmashauri mlifanyie kazi. Kwa hiyo kipindupindu pia tunataka kupitia kampeni hii kuhakikisha watu wananawa mikono, lakini kwa kiasi kikubwa kwa kweli tunaishukuru Wizara ya Maji. Wizara ya Maji wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa pia kuhakikisha watu wanapata maji safi na salama, na hayo kwa kweli ndiyo yanatusaidia pia kutokomeza ugonjwa wa kipindupindu.
Kwa nini ugonjwa huu unapatikana zaidi maeneo ya pwani? Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amesema hapo kwenye kwamba tulikuwa na ugonjwa katika halmashauri 119. Nyingine zilikuwa sio halmashauri za pwani, lakini zilikuwa na maambukizi, ingawa yalikuwa sio kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na halmashauri zilizo ukanda wa pwani. Na hii ni kwa sababu ya hali ya kimazingira, hali ya hewa inayoruhusu mazalia ya mbu. Kwa maeneo ambayo yana mbu wengi ndipo maeneo ambayo pia yalionekana kuwa na maambukizi ya kiwango cha juu cha ugonjwa wa matende na mabusha. Kwa hiyo maeneo yote yanaweza kuwa na ugonjwa huu, lakini inategemea mbu wako kwa kiasi gani na vimelea vipo kwa binadamu kwa kiasi gani.